Ambacho ni kirefu kabisa, mkono huo uweze kukubali kumvisha pete hiyo. Nyosha juu. Mimi Justin Kazungu Safari ninaahidi kuulinda uchumba huu kati yangu na Prisca mpishe Mapenzi Mgiriama hadi itakapofika ndoa takatifu kulingana na mapatano ya wazazi na kanisa. E Mungu nisaidie, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Prisca, chukua pete. Prisca Mapenzi Mgiriama, je, unakubali kuulinda uchumba huu kati yako na Justin Kazungu Safari hadi ndoa takatifu kati ya mapatano ya wazazi na kanisa kama ilivyotangazwa mbele ya kanisa hili?
Ndiyo.
Unacho kithibitisho gani katika mambo haya? Haya, chukua mkono wa Justin, mkono wa kushoto, na katika kile kidole kirefu kabisa thibitisha haya. Mimi Prisca Mapenzi Mgiriama ninapeana kithibitisho cha pete kwa Justin Kazungu Safari
Kwamba nitaulinda uchumba huu
hadi ndoa takatifu
hadi ndoa takatifu
kama ilivyo mapatano kati ya wazazi na kanisa,
kama ilivyo mapatano kati ya wazazi,
katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba, la Mwana na
Amen. Tuwapigie makofi.
Shida hiyo. Wajitema migari kaiende sana.
Kutoka hapo utaweka sabuni kidogo, itateremka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, waangalie hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu kunaye Justin Kazungu Safari na Prisca Mapenzi Mgiriama, nikiwatangaza katika kanisa hili na mbele ya Mungu kwamba hawa ni wachumba. Tupigie makofi Bwana. Kuna kitu chochote mnaweza kuwawekea hapo ili tuwaombee, ama mnawaruhusu tu wapige magoti kwenye mchanga? Mtapiga magoti mkiangalia madhabahu. Na tusimame tukaombe. Nataka kumruhusu mchungaji aombe, mama mchungaji aombe, kisha nitatamatisha. Karibu mkuu.
Nokinyamaza kuambazi kure zulu zinozoja muzera here ama zokuja mavindi kambelezo henda siku ya rero mara kithibitisho cha ukala ao ni achumba henda ukarinde uchumba wao ukarinde hata pia mahali huyu marioni kukiza Iza vikwazo keza au uchumba wa kwao ukashala kushenazo muhadi kuvyofika siku yao kuzagizwanywa kukalwa ni mtu na mchewe nikimanya kuzasikira kwa jina la Yesu Mwokozi.
Asante Mtakatifu wa takatifu uishiye juu mbinguni mahali palipoinuka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu maalum ambao Bwana umetenga, e Jehova, kwa ajili ya watoto hawa. Mikononi mwako Baba ninawaweka, mikononi mwako Baba ninawakabidhi. Baba, ninawaleta katika chini ya ulinzi wako, ya kwamba Bwana ukapate kuwalinda, e Mfalme. Maana Bwana, jinsi walivyotangaza, e Mfalme wa maajabu, ewe Mungu ndiwe Mungu uliyepata kuwawezesha, e Mfalme, kuondoa ndimi zao na kutangaza mbele yetu, Mfalme wa amani. Naomba Jehova Jire, enda ukae pamoja nao, ukawazunguke, ukawalinde na ukawaongoze vyema. Jehova Jire, Roho wako Mtakatifu akae pamoja nao. Nakataa kila hila na nguvu zote za ibilisi shetani ambazo huja kinyume cha mapenzi yako na kuwatatiza katika mwendo waliouanza. Baba, ninakemea hizo hila na kukataa katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Naomba Roho wako wa ulinzi akapate kuwalinda. Neema yako iliyokuu na ya ajabu ikapate kuwafunika. Jehova, hadi itakapofika siku ya kuunganisha, sifa na utukufu Baba tutazidi kurejeshea, maana wewe ni Mungu unastahili. Naomba hayo nikiamini kwa Baba umesikia, na hakika utatenda makuu ya ajabu ambayo sitaweza kuyaomba. Kwa jina lako Kristo uliye Bwana Mkombozi wangu.
Baba, katika jina la Yesu ninawakabidhi Justin na Prisca mikononi mwako. Jehova, wewe umesema ya kwamba kila jambo tukukabidhi wewe. Tazama na waweka mikononi mwako hawa wakiwa ni wachumba. Enda Bwana ukawalinde, kawatenge na mitego yote yule mwovu Ibilisi. Acha Bwana ukaweze kuwa msaada wao katika kila jambo watakalolitenda, Mungu likatendeke katika jina lako. Niko kinyume na mipango yote ya Ibilisi ikashindwe katika jina la Yesu. Lete Bwana uridhiano kati ya kanisa na jamii, lete maridhiano kati ya jamii na hata Bwana community. Enda Bwana ukaweze ufalme kufanya kila mmoja akashiriki katika mpango huu hadi ndoa takatifu. Jina lako litukuzwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninawatangaza hawa kuwa ni wachumba. Amen. Ninamkaribisha chumba Prisca akaongee jambo kwa umati. Ondoeni hii leso sana, wasimame hapa. Angalieni njoni hapa kwa madhabahu, mnaweza kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa ananilinda, ananiwezesha popote niendapo, kutoka siku ya leo. Kuja pamoja hapa na mchumba wangu.
Nataka aongee huyu nisikie.
Nashukuru Mungu mzima wa mimea siku zote za maisha mpaka tupate kuona siku ya leo. Najua ni miujiza kusimama mahali hapa siku ya leo. Huyu ambaye niko naye hapa ni mchumba wangu.
Haleluya. Wale Waibrania katika hafla kama hii, yule mvulana alikuwa anasema ninaenda naye tayari, nilipompisha kipuli ninaenda naye, lakini wazazi wakasema kitu, wakasema na akale naswi hata siku 10, na akale naswi ta kwa mjuue usimuhale kare kule muhadi siku 10. Zino siku 10 zino mbona kauzambilwa ojo ni uchumba ungependelea miaka yote madeshi ni ya chumba wamandeshi ni ya chumba. Nataka nijue zile siku 10 ambazo wazazi wamezitangaza.
Yesu asifiwe. Nawaalika harusi itakayofanyika tarehe 15 mwezi wa 10.
Ah,
Tarehe 15 mwezi wa 10
Amen. Tumpigie makofi. Harusi ameitangaza tarehe 15 mwezi wa mwaka huu, mwaka wa 2020. Mwaka wa 2020.
Saumuze
Tena pata.
indakalahi
mwaka huu.
wapi?
Amen. Bwana harusi.
Bwana asifiwe. Namwalika harusi itakayofanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021.
Hizi harusi ni mbili eh? Ngoja, ngoja. Harusi ni mbili.
15, 16.
Ngoja, siwe kule. Hawa wenyewe kwa mapenzi ya wenyewe. Hapa tutaenda harusi tarehe 15, sio? Alafu hapa tarehe 16.
6.
Wako sawa, sio?
Eh.
Huyu anatualika wapi na huyu anatualika wapi?
Eh.
Namwalika nyumbani kwetu
Ah.
kwa Mgiriama.
Wapi?
Haya, msimtucheni hata kwa Mgiriama kala kumanya kwa Mgiriama ambo za tikiti mwenye kwa Mgiriama nawe unafualika hii.
Mwalika harusi kwenda Mkondoni mjini kwa Mabare.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Haya, kufikia sasa nataka tutamatishe hafla hii, lakini maharusi na wazee wa kanisa wataonana.